Naitwa Mariam Bruno Kalombola, ni msichana ambaye na miaka 28. Shule yangu ya msingi nimesoma katika shule ya Kawe Ukwamani, kwa maana ya Kawe, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Na shule yangu sekondari nikasoma Mbezi Beach, baadaye nikahamia Hananasif Kinondoni. Kiukweli wakati nasoma nikiwa mdogo, nikiwa katika maisha ya shule, nilikuwa naishi siku moja niwe mke wa mtu. Lakini nilikuwa nawaza, yaani ni mwanaume wa aina, yaani nilikuwa natafuta mwanaume ambaye sifa ambazo nilikuwa nazitaka mimi nije nipate mbele ya safari ya maisha yangu. Nilikuwa nataka mwanaume ambaye ni mcha Mungu, mpole, mwenye mapenzi ya dhati. Namshukuru Mungu amejibu hata nusu tu ya maombi yangu amenijibu, kwa sababu nimepata mwanaume ambaye ambavyo nilikuwa navihitaji kutoka kwake nimevipata. Namshukuru sana Mungu. Mungu ni mkubwa sana. Kumbuka mwaka 2014 kama sikosei, nikiwa mkoani Dodoma somewhere kazini kwangu, ambako ndo kilikuwa kituo changu cha kazi. Nikakutana na mtu kijana mtanashati anaitwa Joseph Kristo Ngatunga, na tukaanza mahusiano. Aliniambia ananipenda, ila sikuwa na uhakika kabisa kwamba huyu ndo atakuja kuwa mume wangu exactly. Ndo hivyo hadi siku zinavyozidi kwenda, maisha yanaendelea, mahusiano yanaendelea hivyo, lakini nilikutana naye sehemu ya kazi. Katika mwaka huo huo alivyo ni approach, nikawa nawaza sasa, huyu mtu atakuwa kweli sahihi kwangu kweli? Maana vijana siku hizi wana mambo mengi sana. Kwa hiyo nikawa nawaza atakuwa sahihi kwangu. Ikabidi kwanza nianze kumsumbua ile kwamba msichana anamsumbua mvulana. Nikamsumbua 2014. Nafikiri ilikuwa mwezi wa 9 kama sio wa 8 au wa 10, ikapinduka mwaka 2015. Ndio nikaja sasa kama anakuja kuja, yani kama ana vitu ambavyo mimi navitaka. Kwa ilipofikia 2015 nikamkubalia. Tukaanza mahusiano. Lakini sikukaa sana, nikaenda zangu kusoma. Nikarudi. Maisha ya mahusiano yakawa yanaendelea. 2017 tukaendelea tena. 2018 nikaenda tena kusoma diploma. Nilipomaliza kusoma diploma 2019 nafikiri, ndio sasa tukawa tuko strong relationship kwamba yes, kwamba nataka kuwa mke wako na mimi nataka kuwa mume wako. Basi ndo akaamua kuja nyumbani, nafikiri ilikuwa mwezi wa 4 2019. Akaja nyumbani, akatoa mahali, akajitambulisha na ratiba nyingine zikafuata. Kwa hapo ndo nilipoona kwamba Mungu ametenda, amejibu, yani kwamba yule nilikuwa namhitaji basi amepatikana. Huo mwezi wa 4 2019 nafikiri ikapangwa ndoa. Tarehe ya ndoa, wazazi wakakubaliana pande zote mbili, ndoa ifanyike mwezi wa pili 2020. Tukaenda enda, kuna vitu vikatokea hapo, haikufanyika, ikapangwa tena mwezi wa 4 2020. Lakini janga la corona lilivyoingia Tanzania, kila kitu kikasitishwa. Mambo mengine yakawa hamna, no sherehe, no nini, no nini. Basi kila mtu akasema ni mipango ya Mungu, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Basi tukasubiri na kusubiri na kusubiri, lakini hapo kati ndo imetokea hivyo, tukawa tunasubiri kauli ya serikali kwamba linaisha lini au linapungua lini ili waweze kufungua vitu vingine. Nafikiri mwezi wa 6 vitu kama hivyo vilifunguliwa. Kwa hiyo ikapangwa mwezi wa 8 tarehe 15, basi ndio ile siku yetu ya ndoa. Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa wazazi wangu na walezi walionilea. Yaani ni watu ambao wana misingi mizuri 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 sana ya dini. Wamenilea wakanitoa kwenye mambo ya ajabu ajabu hayo ya usichana na nini na nini, wakaniweka katika misingi imara na bora kabisa ya dini. Yaani mpaka leo hii Baba yangu, mama yangu na walezi wangu, kwa maana baba mlezi na mama mlezi, wana feel proud kwamba tumemlea binti yetu vizuri na leo hii amepata mchumba, anaenda kuolewa. Yaani jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwanza wao wenyewe nahisi wanafurahi kwamba mpaka mtoto ameenda kuolewa, basi amekubalika na jamii nyingine kwamba kazi tuliyoifanya imefanikiwa. Jambo la msingi kabisa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kutoka ndani ya nafsi yangu kwa wazazi wangu, walezi wangu wa pande zote mbili ambao wamenilea, yani tangu nikiwa sijielewi mpaka leo hii najijua mimi ni nani.
Kristo Ngatunga.
Pamoja na misingi ya dini, pamoja na vitu vingi tu ambavyo vipo katika maisha, wamenilea wakaniambia hiki hapana, hiki fanya hivyo yani. Nawashukuru sana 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 sana, na Mungu azidi kuwabariki, awabariki mno. Kweli siku ya kwanza nakutana na kijana Joseph, licha ya kwamba ameniambia ananipenda na nini, lakini aliniambia neno ambalo nikawa na feel kwamba huenda huyu ndiye niliandikiwa na Mungu. Aliniambia, mama, najua unawaza yani kuna watu wanachezea, yani kuna vijana wa kiume wanachezea watoto wa kike, lakini mimi hapana. Kwako nataka ni stay, yani hapo kwako ndo ni stay, kwamba mimi nataka nifanye maisha na wewe, nataka uwe mke wangu wa ndoa kabisa. Nikawa nawaza kweli itakuwa basi. Hapo ndo hope ikaja kwamba huenda huyu ndiye niliandikiwa.
Naitwa Joseph Kristo Ngatunga, ni mzaliwa Songea ambaye nimesoma shule ya msingi Langiro ambayo ipo Mbinga, nikajiunga na sekondari inaitwa Agati hadi kidato cha nne. Baada ya kuhitimu kidato cha nne nikajiunga na kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari Ruiko Songea mjini. Baada ya hapo nilijiunga na jeshi la polisi mwaka 2011 na baadaye nikaajiriwa mwaka 2012. Baada ya kuajiriwa nilianza maisha mapya ambayo baadaye nilitamani nipate mwenza ambaye atanisikiliza, atanielewa na kunijali na kunithamini katika kila hali ambayo ni shida na raha. Na maana Mwenyezi Mungu katika maombi yangu alinijalia kupata mwanamke ambaye anaitwa Mariam Bruno Kalombola. Kabla hatujafikia stage nyingine, ni mtu ambaye tulipeana muda wa kusomana, ambaye na mimi kwa kuzingatia vigezo vyangu vya kunisikiliza, kunijali na kunithamini kwa shida na raha. Kuna baadhi ya muda ambao tuliwekeana hivi vigezo nikaviona navyo, ndio maana nikachukua majukumu au nikachukua hatua ya kufuata nani procedure za ndoa. Katika maombi yangu nilitamani nipate mwanamke ambaye kuna sifa ambazo niliziweka kipaumbele, ambaye ni mwaminifu, mcha Mungu, ambaye ananiheshimu, ananisikiliza, anathamini kwa kila hali. Na mnamo mwaka 2014 nikiwa kazini nilibahatika kukutana naye na yeye ndo alifika kazini kwa mara ya kwanza, ndo ajira yao ya kwanza. Kuna sehemu nilikaa na marafiki zangu, nilipomuona nikamwambia rafiki zangu, huyu mwanamke kwa the way nilivyomuona, kwa atakayempata ni mwanamke mzuri sana kwa kufanya naye maisha. Bahati nzuri ilikuwa weekend na ilipofika Jumatatu nikawa nimepanga naye kazini, ndo nikawa kama tupo wote ile shift yote ya zamu, ndio tukaanza kuzoeana hapo, tukatengeneza kama marafiki, tukapeana namba za simu. Kwa in short tukawa tunaishi kama marafiki kwa almost zaidi ya miezi mitatu kama sikosei. Baada hapo the way tulivyozoeana nikaona sio vema, ni vema nianzishe nini, nianzishe mahusiano naye. Baadaye nikaongea naye akaniambia nimpe muda.
Kama miezi 4 hivi, lakini siku 6. Ile miezi 4 namtafuta, namsalimia hivyo ni kama marafiki. Baada ya ile miezi 4 nikamkumbusha, akasema bado. Akanipa tena option, hayupo tayari kufanya maamuzi ya haraka haraka, nimpe tena almost kama miezi 5, nikawa mvumilivu. Bahati nzuri baada ya ile miezi 5 nikamfuata tena nikamkumbusha, akaniambia tutafute siku tuongee. Nikatafuta ile siku, bahati nzuri yeye mwenyewe kuna vigezo ambavyo alinipa, ambayo anataka labda mwanaume ambaye yupo tayari kuishi naye maisha, kuishi naye yani short mwanaume wa ndoa ambaye ana vigezo nani vya nani kuheshimiana, mwaminifu, mcha Mungu, mwaminifu. Hivyo yani mimi nikalipokea, lakini hakunikubalia moja kwa moja. Niliendelea naye bahati nzuri mpaka tunafika siku ya mkesha wa mwaka mpya. Tunaimaliza 2014 tunaitafuta 2015. Kuna sehemu ambayo nilikaa nikampigia simu, akaja tunasubirisha mwaka mpya. Niliza alikuja tukaongea naye kwa urefu sana, almost zaidi ya masaa kuanzia saa 3 mpaka tunapokea mwaka. Hakuweza kunipa jibu la maana, lakini siku ile tarehe 1 2015 nikamtafuta tena, tukaongea naye na tukakubaliana, lakini tukakubaliana tutakuwa wapenzi huku tunaendelea kufanyaje, tutakuwa kwenye mahusiano, lakini huku tunaendelea kusomana, tunaendelea kusomana kuanzia 2010 na ile 2015 mpaka mwaka jana 2019 ndio tukawa tumekubaliana kutokana na kila mtu vigezo vyake alivyoviweka vya kwangu pamoja na yeye. Baada ya tukawa tumefikia nani mwafaka, na tukafanya taratibu za kwenda kujitambulisha kwao. In short, tangu kupeleka barua ya posa, nani za pete na kupeleka mahali mpaka leo hii ndo tunaenda kukamilisha tukio ambalo kila mtu alitamani hii siku ifike ya kufunga ndoa. Sina neno lingine la kumwambia zaidi, nampenda, nitazidi kumpenda mpaka mwisho wetu wa maisha. Neno ambalo nazidi kumwambia, yeye ndo mke wangu, yeye ndo kila kitu kwangu. Maana of course unavyochukua swala la kuoa ni swala zito sana ambalo siku kwa siku kuna vitu ambavyo mimi nyumbani vinapungua, vinahamia kwa nani? Kwa yeye. Yeye kwao wanaondoka, kile kitendo cha kutoka kwao kuja kwangu mimi, of course kuna vitu vingi sana ambavyo ameshaachana navyo kwao, anakuja kwangu. Neno ambalo namwambia, utaona hivi haya mambo yote ambayo labda yeye ameacha, ametoka kwao amekuja kwangu, mimi labda kuna vitu vingine ambavyo niliviacha kwa ajili yake. Naomba cha kwanza tupendane, tuheshimiane, tujaliane kwa shida na raha, ambavyo labda leo mimi sina na yeye hana, tutavumiliana kwa sababu yote kwa yote, kwa sababu yeye mimi nampenda na yeye mimi anafanya ananipenda. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wazazi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wazazi ambao wamlea binti huyu mpaka leo hii. Sina cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa. Unaona, Mwenyezi Mungu atawalipa, na pia nawaahidi yale malezi ambayo walimpa binti yao Na mimi nitayaenzi na nitaendelea kumtunza na nitaendelea kumtunza kwa kumpa kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu atajalia kwa kunini kunipa, ili siku kwa siku asijione mpweke, labda nyumbani amelelewa kwenye mazingira haya hapa, huku anafika kukuta mazingira mengine ambayo nitayapokea yote, nitayafanyia kazi siku kwa siku, ili niweze kuendeleza malezi ambayo wazazi walikuwa wanampa. Siwezi nikakataa, lakini kipaumbele nipate mtoto wa kiume. Nipende kuwashukuru wazazi wangu kwa kunilea mpaka leo, mpaka nimefika kupata mke mwema. Niwaombe wampokee binti huyu kama mimi mwenyewe nilivyoamua kufanya maamuzi, maana najua sijafanya maamuzi, sijakosea kufanya maamuzi ya kunini, ya kumuoa binti huyu. Awali ya yote napenda kutoa shukrani kwa wazazi wangu kwa kunizaa na kunilea hadi nafikia stage ya kutoka nyumbani na kwenda kuanzisha maisha yangu mapya nikiwa na mke wangu. Napenda namuomba Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi mamangu kipenzi Jane, amlaze mahali pema peponi, maana nilitamani sana siku yangu ya muhimu ya ndoa yangu na yeye angehudhuria, lakini sina ujanja wala sina jinsi. Mwenyezi Mungu ndo alitoa maamuzi haya ya kumchukua, kwa maana leo hii tupo hapo. Nasema tu sina cha kusema zaidi ya nani, zaidi ya kumuombea huko, zaidi ya kumuombea pumzika salama huko aliko.
Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wazazi pamoja na walezi walionilelea mume wangu mtarajiwa Joseph. Nampenda sana na yeye anajua. Nawashukuru sana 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 sana, sababu ni mtu ambaye nilikuwa namwaza katika maisha yangu kupata mwanaume wa namna hii. Shukrani zangu zote ziende kwa kwao wao wazazi na walezi. Kiukweli wazazi na walezi wote waliomlea mume wangu mtarajiwa Joseph ni watu wenye maadili yao, wenye hekima na busara, na ndio maana leo hii mume wangu huyu mtarajiwa amekuwa ni mtu mwenye hekima zake, busara na pia ni mcha Mungu, mpole sana mume wangu.
Sana kushirikiana kwenye upande wa kipato ili hapa of course nani awali yote kwa tuna in short tushaiweka wazi. Yeye anajua mimi kipato changu na mimi kipato chake nafanya nakijua. Kwa hiyo in short tushatengeneza mazingira ambayo ya kushare, ni ya kushare almost labda maybe kama labda tunaenda kununua labda kiwanja, wewe utatoa hii hapa, mimi natoa hii hapa. In short yeye maisha yangu mimi anayejua, maisha yake mimi nayajua. Hakuna kitu ambacho tumekificha.
Kabisa. Lazima kila mtu awe mwazi kwa wenzake. Yaani mahusiano mazuri yanajengwa hivyo kwamba una nini na mimi nina nini, tufanye moja mbili tatu kwamba hivyo.
Hey, yeah.
You might think bar on the beat.
Ai, ni wewe ubavu wangu mwenyewe, ukifa nzikwe na wewe, nikifo zikwe na mie. Oh baby we nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe, ninogeshe, ninogeshe baby. Baby nogeshe, pakwacho kwacho kushare na watu sitaki. Oh baby, boda boda yangu vipini pande mishikaki. Siwezi, basi nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe, nogeshe, nogeshe baby, baby nogeshe. Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tu. Raha, raha tupu kupendana na wewe, raha tu. Unanipaga furaha hivyo, Niache utanipa jakalaro, nipe mimi kwengine, we useme no. Ushinde ibilisi kwenye kichwa chako. Oh, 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 oh. Mi mwenzako mkiwa baba, mkiwa wa mapenzi baba, usinione nalia sana, nalilia mapenzi.
Mpendwa Jose katuchagulia mrembo Mariam.
Yeah. Wifi, karibu kwenye ukoo wetu wa Nchimbi na Ngatunga.
Tunakukaribisha sana wifi Mariam Ngatunga.
I think we are next, we are the next one. Kwa hiyo mjiandae.
Na tunashukuru kwa kampani yenu, tunawapenda sana. Mungu awabariki. Tumeiona michango yenu kwa hali na mali, mmepoteza muda, lakini Mungu awabariki sana.
Happiness Nchimbi au wengi wanajua kama Sarafina. Kwa kweli mimi nimefurahi sana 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 sana. Kwanza napenda sherehe na pia napenda kumpongeza mjomba wangu kwa hatua kubwa ambayo ameifikia siku ya leo. Sina cha zaidi, namwombea tu ndoa njema yenye baraka kwa changamoto ambazo wamezipitia, maana harusi itakuwa ya mwaka jana mwezi wa pili. Hatua ambayo amefikia kaka yetu, mjomba yetu, inatufundisha kwamba kwangu mimi ni kuwa na subira, kwamba kila jambo lina wakati wake. Na kingine kwa kweli uvumilivu. Auntie Mariam, mimi nakupenda sana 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 sana, na pia tunakukaribisha kwetu. Karibu Songea, karibu Tabata. Na pia kingine nakupenda tu, yani sina neno lingine, nakupenda, nakupenda sana sana, nakupenda sana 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 sana. Karibu nyumbani.
Naitwa Elizabeth Ngatunga. Napenda kumkaribisha wifi yangu, kipenzi changu, namuitaga Sweet Love. Namkaribisha sana kwetu kwenye ukoo wetu, tunampenda sana. Mungu ambariki, tukio hili ni kubwa na akailinde ndoa yake vyema kama atavyopata kiapo kanisani. Haki ya Mungu, nakupenda sana wifi yangu, nakupenda. Kikubwa zaidi napenda kuwatakia ndoa njema yenye baraka na Mungu awabariki sana sana sana, mkaishi vizuri, mkapendane zaidi.
Uzuri wako mashallah, na macho yako ndo bala, sauti yako noma sana, na mwendo wako ndo bala, ni miujiza moto fire, uzuri kakupa nani, unaumiza mambo mbaya, nuksi uko nyumbani, ni miujiza moto fire, uzuri kakupa nani, unaumiza mambo mbaya, nuksi uko nyumbani, mia zipo kwa ajili yako mwenzio, mia zipo baba,